Washabiki wa Yanga Sports Club baada ya kuondoka na alama tatu katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha, wakifunga mwenyeji wa mchezo wa Coastal Union Wagosi wa Kaya kutoka kule Tanga kwa goli 2-0. Naona hapo hilo ni shangwe la washabiki wa Yanga kama ambavyo unaweza ukashuhudia, kila mmoja akiwa na furaha na baada ya kuondoka na alama tatu dhidi ya mwenyeji wa mchezo Coastal Union. Hapa naitwa Jeni Mshamba, mwenzangu Asa Kabuga, tukizungumza michezo Tanzania. Keko Security, mabingwa ulinzi bora wa mataifa zaidi, Makweba Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Hebu tulieni basi kwanza.
Wewe tulieni, wewe tulia, tulia, tulia. Tulia, wewe tulia. Tulieni, tulieni, tulieni.
Maneno mengi sana kama
Geuka kwa huko rafiki yangu.
yaani hawa Yanga wana maneno sana hawa. Mimi nawaambia hivi, hii mechi si wameshinda hii? Ngoja mechi ijayo babu. Yaani mechi ya Azam hawa wanapigwa mpaka watavua nguo. Washamba hawa. Hakuna kitu.
Wanasema eti na nyie leo mnapoteza dhidi ya Kagera.
Nakwambiaje? Hawa wanatuzidi maneno na wachezaji wenye majina ya kike. Hakuna kitu kingine wanachotuzidi hawa.
Bwana bwana.
Mimi nakwambiaje? Yanga watuzidi uchawi na wachezaji wenye majina ya kike akina Aziza wale.
Haiwezekani bwana. Mbona yule ni Azizi jamani, Aziza ya wapi tena?
Yule Joyce
Johi inaandikwa Joyce lakini haitamkwi vile.
inatamkwaje?
Johi.
Sasa sisi tunasoma kama ilivyoandikwa. Naambiaje Yanga?
Lakini leo ameshinda ushindi mnono.
Ngoja nikwambie. Mimi nataka niwaambie kitu. Yanga ligi ya mwaka huu haitabiriki. Ligi ya mwaka huu ni ngumu. Unasikia? Ligi ya mwaka huu ni ngumu. Timu zote zimejipanga vizuri kupata matokeo mazuri. Unasikia? Jana juzi sisi tulishinda kama Simba. Unasikia? Tulishinda vitatu, si ndio? Tukakaa pale juu. Wao wakashinda kimoja, sio kimoja, sio. Unasikia? Hapa hapa Arusha. Alafu nasikia mama. Mimi sijui Yanga wako, sijui analoga. Kila refa anayechezesha anawabeba.
Kwa sababu gani? Haiwezekani bwana, wanaupiga mwingi bwana.
Yaani Yanga maneno na umbea. Wewe chakishia, mwanaume huyo hapo, huyu si mwanaume. Lakini yeye ndo anakuambia wa kike yuko wapi hapo?
Sasa sikiliza, wewe mwana Simba leo unakwenda kucheza sasa. Yanga wameshamaliza shughuli yao. Unakutana na Kagera Sugar. Unakumbuka msimu uliopita Kagera ni miongoni mwa timu ambayo ilichana mkeka wenu. Au vipi? Mnakutana nao tena leo itakuwaje?
Mechi ya leo kwanza mimi nakwambia mechi ya leo itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa. Naamini kwa timu yangu, kwa kikosi cha Simba, Simba anaipenda, niliotoka naye mbali. Ase leo tunashinda mabao mawili tu.
Mawili anatoka kwa nani hayo?
Goli la kwanza atafunga Jevic.
Dejan huyo.
Alafu goli la pili anafunga Moses Phiri. Kama hajafunga huyo anafunga Okra. Alafu mimi nakwambiaje? Leo kuna timu litakuta jambo.
Assist zake Chama ana assist 4 hapa.
Leo lazima mtu apigwe faulu ndani babu.
Anapigwa nani?
Anapigwa mtu faulu ndani.
Nani?
Unamjua Okra?
No account.
Anamjua huyu mshamba? Anamjua Okra huyo? Unasikia? Juzi tumeanza vizuri, tumepiga faulu ndani. Kitu ambacho Yanga walifanya mwaka jana, sio mwaka huu.
Sio mwaka huu, soka limebadilika na tumesajili tunavyojiweza.
Unasikia mama? Kwa hiyo bana mimi
Sisi tutashindana pote. Kimataifa tunaenda na tutaiwakilisha nchi vizuri.
Simba ni ya kwetu. Sisi ndio Simba.
Yanga hata waongeze sasa hivi kubeba kombe msimu mmoja, wasijifanye nini, tumewanyamazisha misimu miwili.
Lakini wanapiga pira kubwa na wao.
Pira la kubahatisha, Mayele mwenyewe anaotea, analishiwa. Sijaona picha ya Mayele nzuri leo.
Mbona anakupiga mwingi sana?
Haupigi mwingi aisee.
Unasikia mama?
Kwa muda wenu saa moja wangu.
Muda ni saa moja kakoroje.
Unasikia mama? Mimi nataka niwaambie kitu. Wao wanajiita wananchi. Sasa kama wananchi si raia au vipi? Bila raia wananchi hawapo babu. Si raia, wao si wananchi, si raia. Simba dam dam.
Ngoja nikwambie. Unajua hawa?
Geuka kwa huku. Geuka kwa huku.
Ngoja.
Kamera yetu ipo huku,
Unajua hawa? Ngoja nikwambie. Hawa wenzetu sasa hivi pale pana mgogoro. Sasa hivi pale wanatafutana wenyewe kwa wenyewe.
Kocha anakwambia mzungu hamtaki.
Haiwezekani bwana.
Kocha anakwambia Chama simtaki. Kocha anakwambia Albani simtaki. Kocha anakwambia sijui Boko simtaki. Yaani sasa hivi ule kocha ataondoka baada ya kipigo cha Mayele.
Wewe habari hizo unazipata wapi? Habari hizo unazipata wapi?
Taarifa zote na sasa hivi wanatafutana.
Wanakupa chungwa washikaji zako.
Chungwa sitaki. Hawa wanatafutana wenyewe kwa wenyewe sasa hivi. Sasa hivi Bundi ameingia pale. Bundi ameingia pale Simba. Tulia basi na nyewe.
Yote kwa yote ni washabiki hao wa Simba na Yanga wamekutana hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid baada ya Yanga kuondoka na alama tatu kumfunga mwenyeji wa mchezo Coastal Union kutoka Tanga kwa goli 2-0. Unaona bishani jinsi ulivyo hapo. Mchezo ambao unasubiriwa ni saa 1, Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Tunafahamu wakikutana mchezo huo unakuwa tough sana, kama vile ambavyo Coastal Union na Yanga wakikutana game huwa inakuwa ni tough. Yanga wanashinda lakini game inakuwa ni tough kama vile ambavyo umeweza kushuhudia katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV.
Hakuna nyie kitu.
Tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bond.
Salimia Baraka Mpenja mama.
Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium na wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.